Wa ala alihi wa sahbihi albararati alkirami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika ibada ambayo haina taklifu, ibada ya ndoa, na ni jambo lenye kuleta furaha kwa watu wote. Kwanza ni shukuru kwa kalima iliyotangulizwa na Al-Akh Shabani Sendwa, nami pia nitapita katika kutoa nasaha. Mara nyingi tumekuwa tunazungumzia ndoa na wanandoa, lakini kuna mambo ambayo huwa hayafanyiki vizuri katika masuala ya ndoa, tunakuwa tunayasahau mara nyingi, na kwa sababu huwa hatupendi yatokee hayo, lakini hutokezea katokea mara nyingi, tena kwa taratibu zisizostahiki katika Uislamu. Kama ambavyo imezungumzwa, ndoa ni ibada adhim ambayo hakuna mtu anaichukia, haijafungamana na taklifu, kwa maana ya kwamba mtu ukimwambia usioe atakwambia basi umenipunguzia mzigo, bali mtu ukimzuia kuoa atakwambia kwa nini. Hili ni jambo jema sana. Ibada zingine zote ukizichunguza zimepandana na taklifu: kuamka kusali alfajiri maji ya baridi, kutoa zaka unapunguza mali yako, kufunga mwezi wa Ramadhani unaacha chakula chako. Yote haya ni taklifu, unajibana ili upate thawabu. Lakini ndoa unapata thawabu na unaikimbilia. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya ndoa, ambayo ukiichunguza kwa umakini, ndoa inauthibitisha ubinadamu wetu na kututofautisha na viumbe wengine, yaani wanyama. Mtu ili awe binadamu kamili lazima afanye ndoa, atofautiane na viumbe vingine. Lakini ambacho napenda nikigusie, nisiweze kuyarudia sana maneno aliyozungumza ndugu yangu, ni kwamba kwenye ndoa kunapotokea changamoto na watu wakashindwana, lile lengo la ndoa likaondoka. Alichokizungumza Mwenyezi Mungu, litaskunu ilaiha, ili upatikane utulivu. Utulivu ukiondoka, basi hapa ndipo ambapo mara nyingi tunakosea, tunaingia kwenye talaka. Inawezekana na suluhu zimepita, lakini kuna talaka, sura ya talaka vyovyote itakavyokuwa huwa inakuwa ni talaka, isipokuwa kuna talaka za kifasiki. Kuna mtu anatoka tu huko anamwambia nimekuacha, nimechoka na wewe. Lakini tuangalie Uislamu unakutaka ufanye nini na uchukue hatua zipi baada ya yote kuyapitia katika kuiweka vizuri ndoa. Umefikia wakati wa kuacha, acha katika muda ambao utakuwa unakubalika kisheria. Kwanza umwache akiwa hayupo katika siku zake, na anapokuwa kataharika uwe hukumgusa kwenye tahara yake hiyo, ndio umtamkie talaka, na atakaa kwako kipindi cha thalathatu qurui, tahara tatu. Jambo hili linapelekea kubaki naye pale akiwa bado ni mke ambaye umempa talaka, miezi mitatu ikipita atakuwa si mke. Unapata nafasi ya kufikiri kiasi gani umechukua maamuzi ya kumwacha. Inawezekana thamani ya mke na kosa lililofanyika likawa ni dogo kosa kuliko thamani ya mke, ndipo unaweza pia kumrejea. Sasa mambo haya mara nyingi yanafanyika. Kuna mtu anaweza kaishi anasema namwacha mwanamke, anamwambia nimekupa talaka tatu. Mimi nimeshawahi kupewa barua tatu, naambia mwanamke huyu nimemwacha talaka tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu hii. Mimi nikamwambia hii yote ni moja. Kama unahitaji utaratibu wa kuacha, kuna utaratibu maalum. Kwa hivyo hili jambo ni muhimu sana. Vijana wetu ambao wanaelekea kuoa, kuwepo na mafunzo maalum ya kuwaandaa wajue mambo ya ndoa, wajue wajibu wa mume, lakini na wajue wajibu wa mke.
Kwa kutokuelewa wajibati hizi, matokeo yake wanamume wakati mwingine anamkasirikia mkewe kwa kutokuwa upande wake yeye, ambaye yeye hakutakiwa kumlazimisha upande wake. Lazima mwanamke abakie kuwa ni mwanamke na mwanamume abakie kuwa ni mwanamume, na mambo ya kiume kiume yaendelee kuwepo na ya kike kike yataendelea kuwepo. Kwa nini nasema hivi? Kimaumbile Mwenyezi Mungu katuumba tofauti. Wanawake wana hali fulani ambayo huwezi ukamlazimisha afanye kama wewe. Tutoe mfano mmoja ambao tunakumbana nao. Mkipanga ahadi ya kuondoka muda fulani, lazima mtachelewa. Sasa kumbe na mnacheleweshwa na nini? Mambo ya muhimu kabisa. Wakati mwingine mnatoka mpaka pale sijafunika unga wangu, mnakwenda pale, ngoja sijawaachia watoto hivi. Ni ya muhimu kabisa, lakini ndio mmeondoka kwa muda ule ule. Matokeo yake mnasahau, unakasirika na kusema mimi ndio maana wanawake nini ndivyo mlivyo. Kumbe basi kuwepo na extra time, kuwepo na muda wa ziada unaompa. Kama ni saa 1 kuondoka, mwambie saa 12 ili muondoke kwa wakati. Kwa hivyo sisi wanamume tunapaswa kusoma mazingira ya wanawake na ili tuweze kuishi nao vizuri. Na ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiishi na wakeze. Walikuwa ni wasumbufu, lakini Mtume alikuwa ni rahiman, ni mpole, akiwajibu vizuri na akiwavumilia, kwa sababu wao wameumbwa katika utendaji wa haraka sana, wanaonyeka upesi kuliko sisi wanamume. Tukitoa mfano mdogo ambao tunauelewa sote, mmefiwa afu yeye umemficha, atakwambia niambie tu kama kumetokea jambo lolote lile. Ni kawaida. Wewe unaweza ukadhani atakuwa imara, hebu mwambie uone nini kitatokea. Pale pale ni mzigo wa kubeba. Kwa maana hiyo basi tuko tofauti na wao. Yale mambo ambayo unaona wewe unayafanya kwa haraka, yeye akifanya kwa polepole, ndio uwanauke wake na ndio uzuri wake uko hapo. Yeye unasema mambo yenu ya kike kike nyie, basi ulitaka awe na mambo ya kiume kiume. Mwanamume anapokuwa anafanya kazi kwa ujasiri, kwa nguvu, kwa haraka, na mwanamke akifanya hivyo, hutokezea watu wakasema jana jike lile kama dume. Hivi mtu akisema hivyo kasifiwa kwa uzuri? Hapana. Ile maumbile ya kike kike ndio uwanauke wake na ndio uzuri wake. Kwa haya niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.